Tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 na tumeshiriki ibada nzuri sana ndani ya kanisa la Free Church in Christ Tunduma kwa mchungaji Willy Mbwilo. Nadhani utakuwa umeziona video ambazo zinazidi kuendelea, ibada ambazo zinazidi kufanyika katika kanisa hili, na leo tumemwona Mungu sana akimtumia mtumishi wa Mungu Willy Mbwilo kutufundisha maneno ya Mungu, na nataka nizungumze na baadhi ya waumini ambao siku ya leo tulikuwa nao ndani ya ibada. Nataka nizungumze nao waumini baadhi ambao tulikuwa nao ndani ya ibada siku ya leo. Na dada hapa, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Kwa faida ya watazamaji ama wanaotutazama mahali popote walipo, wangetamani wayajue majina yako.
Kwa majina naitwa Getruda Nilabati Mwanza.
Unaitwa Getruda.
Getruda. Ndio.
Wewe hapa kanisa la Free Church in Christ ni mgeni au mwenyeji?
Ni mwenyeji.
Ni mwenyeji.
Ndio.
Yes, nadhani ulikuwepo ndani ya ibada na umeona nadhani ulikuwepo ndani ya ibada na ulikuwepo katika mahubiri, na je, ni kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa akitufundisha neno la Mungu siku ya leo, mtumishi wa Mungu mchungaji Willy Mbwilo?
Mimi nimebarikiwa na mahubiri ya leo ya imani. Ndio, nimejifunza hicho.
Imani.
Ndio.
Je, una lipi la kuambia ambao wanatutazama mahali popote walipo? Je, una neno gani la kuambia?
Wawe tu na imani, maana yote yanawezekana.
Aha. Ngoja niongee na kaka hapa. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe bro.
Amina, ubarikiwe na Bwana.
Amina. Kwa faida ya watazamaji wangetamani wajue majina yako, kwa unaitwa nani na je, kanisa hili ni mwenyeji au mgeni?
Naitwa Daniel Lusekelo Mwasasonga, ni mgeni.
Mgeni katika kanisa hili.
Ndiyo.
Je, leo ni mara yako ya ngapi kukanyaga katika hii madhabahu?
Ni leo hii.
Ni leo hii.
Tangu nifike kwenye mkutano.
Ah, tangia ulipokuja kwenye mkutano. Tumebarikiwa sana kuwepo naye. Je, siku ya leo nadhani uko ndani ya ibada na umeona mtumishi wa Mungu ambaye kwa anatufundisha maneno ya Mungu. Je, ni kitu gani ambacho umekielewa au umekishika sana ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa akitufundisha neno la Mungu siku ya leo?
Imani.
Imani.
Ndiyo.
Kichwa cha somo kilikuwa kinaitwa au ndo kichwa cha somo kilikuwa kinaitwa imani?
Imani.
Okay, je, una lipi la kuambia ndugu ambao wanatutazama mahali popote walipo? Je, una neno gani la kuambia?
Tuwe karibu na Mungu.
Tuwe karibu na Mungu.
Ndiyo.
Okay, asante sana.
Amen.
Eh bwana, kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel ya mchungaji Willy Mbwilo, kama bado haujabonyeza neno lililoandikwa subscribe, basi muda huu ndo unaweza ukabonyeza neno lililoandikwa subscribe. Bwana, ninazungumza mbele yako naitwa Babu Elisha na nyuma kamera ni Ibrahim Vyakuziwa. Tunakaribisheni sana kanisa la Free Church in Christ Tunduma. Ili kanisa bwana linapatikana stendi ya mwaka, yani ilipokuwa stendi kuu ya zamani. Watu wote tunawakaribisha Tunduma tu, nini stendi ya zamani, kanisa la Free Church in Christ ni moja tu. Watu wote tunakaribisha ambao mnatutazama mahali popote mlipo. Mungu awabariki sana sana, amen.